Mungu anaweza kukuokoa na maadui ukimwamini. Ila sasa Mungu anaweza kushughulika kukuokoa ukiamini na kutubu, ukiamini na kusema Mungu anaweza, ni yeye peke yake ambaye anaweza kanishindia. Haleluya, amina. Mungu anaweza akakuokoa pale unapoingia katika shida nzito, pale unapoingia katika magonjwa, pale unapoingia katika yani kitu kigumu ambacho hutaweza wewe kukitatua peke yako. Tunamsoma Petro. Petro alipokuwa kwenye shida pamoja na Paulo na Sila, waliwekwa gerezani, lakini kwa sababu Mungu alimwamini, wakasema Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza ndiye anaweza kutuokoa na gereza hili. Haleluya! Wakamuomba Mungu, Mungu akawaokoa kwa mkono wake. Amina. Na sisi kumbe tunaweza tukamwomba Mungu tunapopita kwenye majaribu mbalimbali, tunapopita kwenye magonjwa, na Mungu akatuokoa kwenye mikono ya maadui. Mwambie jirani yako, leo tunatoka kwenye mikono ya maadui. Lazima tutoke kwenye mikono ya maadui, maana wametuonea siku nyingi. Tunasema leo lazima tutoke kwenye mikono ya adui. Leo lazima tutoke kwenye mikono ya adui. Leo lazima tutoke kwenye mikono ya adui. Amina. Tutasoma somo letu tulione kwamba hili somo linatoka wapi, kwa sababu Biblia ni moja na masomo ni mamoja, isipokuwa inatupasa kujifunza na kulielewa kiundani zaidi. Amina. Tunasoma Zaburi 2:9. Mwenye Biblia naomba anisomee, na kuomba shefadi wangu unisomee. Zaburi 2:9, tuone kwamba tunaweza tukakabiliana nini na tukaweza kukabilianaje na maadui, tukawashinda maadui wanapotufuatilia, maana lazima tuwe na uwezo wa kukabiliana nao, tuwe na uwezo wa kuwaponda, tuwe na uwezo wa kuwakanyaga, na uwezo wa kuwakanyaga na kuwaponda. Ninavyoelewa kwamba ni silaha yetu sisi wa Kristo ni maombi. Amina. Ukiwa muombaji hutababaishwa na shetani. Unapoona kwamba mambo yamekulemea, jifungie chumbani kama Paulo na Sila. Amina. Lazima tujifungie chumbani tuombe. Sisi wanawake tumepewa neema.
Amen. Nitakwenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema utawaponda kwa fimbo ya chuma
Amina.
na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Amina. Majeshi, majeshi. Neno la Mungu linasema tutawaponda kama na tutawaponda ponda. Sisi tumepewa nguzo ya kuwaponda ponda maadui na Mungu. Alipokuwa anaumba walimwengu, wanadamu wa zamani walikuwa wamesimama hasa kwenye maombi, walijikita hasa kwenye maombi. Watu walikuwa wanamuomba Mungu na Mungu alikuwa anasikia maombi yao. Wengine walikuwa wanajibiwa papo kwa papo, wengine walikuwa wanajibiwa baada ya siku nyingi. Kwa hiyo na sisi tukae tayari kwa ajili ya kuwaponda maadui. Maadui wasiweze kufuatilia, maadui wasipate huduma zetu, maadui wasilete magonjwa. Tunamuomba Mungu ili aweze kututia nguvu kwa ajili ya kuomba. Amin. Silaha yetu ni maombi wa Kristo. Tutawaponda maadui.